First tukipatana na wewe, like when you resurfaced from ama you came in my life, sikuwahi jua unaweza kuwa wa usaidizi kwangu. Kuna vitu tulikuwa tumeweka chini na Mariam because I felt she's my wife and we need to grow. Hakuna kenye Mariam alikuwa ananiambia nikatae. Kila kitu alikuwa ananiambia yes, it's a yes. She fished out a document na akaniambia, "Darling, can you sign here?" Mind you, nilisign. There were two documents. Na documents ilikuwa inasema I've taken all my property, nimempea yeye, si zangu tena, ni zake.
So vile nilikuwa nawaambia, hiyo ni zawadi, na vile umesikia mama hapa anajaribu kumtetea, nasemanga uchungu nani anajuanga haraka, inakuanga ni ya wazazi, lakini ni
Uchungu wa mwana amjuaye ni mzazi.
Yeah.
mzazi,
Is uchungu wa mwana amjuaye ni mzazi ama mama?
ni mama, lakini ni wazazi, lakini inakuanga mama ndiye anasikianga uchungu sana.
Yeah.
Mm-hmm.
Kwa unajua mama alibeba huyu mtoto miezi ngapi?
Tisa.
9 kwa tumbo mwake, akasikia vile anateseka. So ndio naona mama ana feel kama yule ni mtoto wake.
Unajua mimi hata at first, hata before tukuje tupatane hapa. Okay, hii kitu ilikuwa ni impromptu. My mama amepigiwa simu asubuhi. Like asubuhi. That's when I've just sat. Today's on a holiday.
Yeah.
So I knew like you are present and you are available.
Mm-hmm.
You aren't held up kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's why I saw it twice. Let me okay.
Mm.
But Brighton, I've been using Brighton in many ways. At first, I was like, wewe nini?
Why are you doing this?
Why should you pop up everywhere? Everywhere I'm going, you should just pop up.
Mm. Mm.
Everywhere I'm going, you should just pop up. Like, why you keeping track even of my life from the first place?
Mm-hmm. Mm.
I was really pissed with him, like, ever since we met, and I knew Brighton through Julie.
Why is he doing it? Yeah, I remember.
You see, when I landed in Kenya, Julie, akimi, my life is just a movie.
Mm-hmm.
My life is just like, I can write a book, and I believe me, you, the book will really make good sales because everyone will want to know.
You can write a book. Mm-hmm. Yeah.
Everyone will just want, in kind of way, kama someone is keen enough to keep track, ama is keen enough to be to everything that they are reading in the book about my story, to be instilled in their mind, it applies to their daily based life.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Yeah. Yeah, sure.
Because Julie had already set up, I don't know if it was a surprise. There was a cameraman, there was him, Brighton, his friend, her friend, I'm sorry.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And when I landed, and I landed with the, when I with the, yeah, when I
With a bad report.
Unajua
landed with the,
Bula kuna kitu ambayo nimemsoma na ye mwenyewe unajua anatamka maneno lakini maneno yake haizi.
Mm-hmm.
Kuna jambo anataka kuongea lakini anaogopa.
Mm.
Mbona ni kweli ama mimi nadanganya? So mom anakuogopa.
Oh, aya. Okay, tumefika hapo.
Hataki kuniongeleza jambo ila akwambie, aniambie ukiwa.
Mm. Okay.
So naomba tu.
Yeah, probably anataka kukuwa na men talk. So I can give you some time. Then maybe probably if you need me, mtaniita niko tu within.
Yeah.
it's okay, mom.
Sawa sawa. Thank you so much.
Thank you.
Okay, bye.
So Bula, I think mama ameenda, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kulizungumzia. Naona unajaribu tu kupita njia mrefu ufikie kuniambia, lakini nimeona it's good niambie mama aende ndio ukaweze kunielezea. So kama unaona unaweza kuwa hapo ukiwa sawa, ukuja hapa tukaweza kuniambia.
I think up, let me just tell you from here.
Yeah. Okay, mimi nakusikiza.
Vile nimekuambia daktari, mimi kwanza at first tukipatana na wewe, like when you resurfaced from ama you came in my life, sikuwahi jua unaweza kuwa usaidizi kwangu. And that's why even the respect and everything, like nilikuwa naendelea, like I was going through a lot, through hell, like everything, like anything that my hand was touching on, hakuna kenye ilikuwa ina make sense. Anything that my hand was touching on haikuwa ina produce, ama like hakuna kitu vile nilikuwa na grow in a way. Unapata?
Like even my parents, my wife, my like everyone, they knew like when I'll be back, I'll be building things, setting up projects. Like at least they see huyu mtu alienda, yes, but amerudi, kuna kitu ya maana anafanya. Because I shouldn't be there huko nje tu, but in real life sense ama to be just realistic, hakuna kitu ya maana you can see like this person doing. Unapata? Mimi nashukuru sana daktari. Okay, tukikuwa kama tuko Canada na Mariam, vile vitu zilikuwa zinaenda, how shit was just unfolding and everything, how events were unfolding. Unajua ukipatana na mtu inakuanga ni vizuri sana kama pesa ama nini. Daktari, uko na bibi, si ndio? Na there come a times that tunakaa chini kama familia, tunasema we in this first step and we wanna move to the next step, tutafanya nini? I think you getting me. So like kuna vitu tulikuwa tumeweka chini na Mariam because I felt she's my wife and we need to grow. Na growing the pesa yenye tunapata huko, we cannot be doing a hand to mouth thing. Unapata? Like nikisema hand to mouth thing is that pesa tukipata haiendi tu kwa chakula.
Napata.
There's an investment back then in Kenya, like kila kitu inaendelea. That even in the company that I'm working with ikikuja terminate my contract, when I come back at home, kuna penye I can stretch my hand and I can still feed my family, I can still provide for my family. That's what I'm trying to mean. And nilikuwa na, acha nikumalizie tu daktari. Tulikuwa na apartments mbili. Apartments, when I mean apartments, ni zile rentals. The first one was 13 floor apartment na hiyo ingine 10 apartment, sawa? With room, with okay, kuna moja ni rooms, guest house. It has got a gym and spa. Na ingine the apartment hiyo ingine it's a rental thing. Alafu juu alikuwa ameniambia okay, vitu mingi Mariam alikuwa ananiambia si kwa kweli ya uwezo at that position that anything that you've told me I'll think about it, ama whatever thing that you've told me is not of sense. Let's other than doing whatever thing kenye unaniambia, acha tufanye hii. Hakuna kenye Mariam alikuwa ananiambia nikatae. Kila kitu alikuwa ananiambia yes, it's a yes, yes, it's a yes.
Akikwambia tuende tununue gari, yes.
Na I can remember kuna siku ameniletea document. I did not take time kwenda kwa ile document. That's how nimekaa chini nikaanza kufikiria. I thought ameenda kwa Land and Commissions, akabadilisha the name to her name. Mind you, ile wakati kuna wakati tu kama ile uko na happy moments na mtu wako nini nini, after just having it's just a bedtime talk, after just having come out from making love na nini nini, she fished out a document na akaniambia, "Darling, can you sign here?" Mind you, nilisign. There were two documents, na documents ilikuwa inasema I've taken all my property, nimempea yeye, si zangu tena, ni zake. Something that I've really toiled for. Pesa yote nilikuwa nafanyia kazi, the saving na kila kitu, hakuna kenye nilikuwa na help my parents. The woman that you've just seen hapa, Mama Julie. Unajua Mama Julie ndio aliuza shamba yake na wasichana wake waka make sure nime clear like nimefanyaje the spot yenye nimepata hii ya kazi isiache isiende hivyo, wachukue mtu mwingine, ni mimi niende.
Ume, no,
I secure the slot. Huyu madam mwenye umemuona hapa, the madam yenye umemuona hapa ndiye amenisaidia na hiyo pesa. Like okay, unajua my dad, my father in law hawezi kuwa satisfied. Like mbona waliuza shamba na mwenye aliuza shamba hata harudishi? Hakuna hata bob nimerudisha wakina Julie.
Daktari, hata kama ni wewe, how should I do it? Sina mali sahi other than the saving yenye niko nao kidogo. Sawa, the saving. Hii saving ikikuja ishe, ama penye niko kazi sahi, vile vitu zimekuwa zikienda zikienda, kazi yangu ikuja ishe, nitafanya nini?
Hapo itakuwa ni ngumu. Najua sasa hivi kutakuwa kazi tuseme sasa vile umesema kazi imeisha.
Kazi inasema tu just in case kazi yangu ikuje ishe.
Ndio nakuelewa. Ndio najaribu kuexplain na wewe. Wewe mwenyewe ndio umerudi hapa nyumbani. Wewe mwenyewe mali ambayo ulikuwa umetafuta sasa hivi haiko kwa mikononi mwako.
Ni kweli sina kwa mkono.
Mahali unajua ukikimbia utakimbia nyumbani. Na huko nyumbani hakuna kitu ambao ulikuwa umetengeneza hata moja.
Hata moja.
So ukifika huko nyumbani unajua kuna marafiki wako huko, wataweza kucheka kama wanajua story yako. Leo jamaa alienda kuinvest kwa demu ambaye alikuwa nayo. Sasa hivi angalia ndio angalia ndio huyu.
Hana kitu yote.
Sasa hizi utakuja kupata hata hizo nguo zenye anavaa za huko alinunua huko bei kali, atauza na ataanza kuvaa hizi matulatula sisi wenyewe tunavaa.
Ni kweli.
Hii hata wewe ukisikia kuna jinsi ambayo utajihisi, mbona hao watu mimi waniongee hivi? Kwani kuna mahali ambao nilikosea mtu? But mimi kitu mimi naweza kuambia, mimi najua sasa hivi vile unapitia pain ama ile pain sasa hivi unasikia. Na kitu ambayo mimi nilikuwa nimefanya, kwanza singeweza kukurudishia mali yako. Ati mimi
Ake daktari, sasa
tulia tu nikuelezee.
hiyo mali yote inaenda hivyo, like yote mimi sasa sina kitu yote nikikuelezea. Hiyo sasa inaenda hivyo, daktari.
Haya, na tulia, mimi niko hapa kwa hiyo mali yako. Sasa mimi nimeanza kukuelezea, singeweza kukurudishia mali yako kwa ile jinsi ambao ulikuwa. Najua ulikuwa umechanganyikiwa, kuna vitu ambazo walikuwa wamekukoroga nazo, so singeweza kukurudishia mali yako na ile jinsi ambavyo ulikuwa. So ilikuwa imenichukua muda mimi nitake wakati wangu nikutengeneze urudi sawa vile sasa hivi uko sawa. Ndipo mimi sasa nianze kukung'ang'ania, nianze kukurudishia mali yako sasa ikuje kwa mikononi mwako. Tunaelewana? So sasa hivi vile uko sawa, mi nataka ning'ang'ane. Kuna hizo project ambazo umeniambia mlikuwa mmeanza na Mariam. Hizo project mi najua nataka nikung'ang'anie, sirudi katika mikononi mwako.
Daktari, by lini yake zitakuwa zimerudi? Aki sahii, okay. Sahii siwezi enda hata kumripoti. Siwezi enda nifanye kitu yote. Niseme like this lady, this, this, this and stuff. Document inaonyesha I signed off nikampea mali. Unapata, daktari? So hakuna kenye naweza fanya hata kwenda kumripoti ama doing anything niseme this hakunibia. It was official. Like I've transferred my everything nini nini kwake. Unapata? So hakuna kenye sijui aki sina kitu, daktari, sahii. Na unajua tukienda hivyo tukienda hivyo akishabadilisha kila kitu kwa kampuni nini, hakuna kuna wale wafanya, unajua kwa kazi kuna wale wenye nakwanga nimeamini kama daktari. Daktari, tunanisikia kweli?
Nakusikia?
Kuna wale wafanyakazi wenye najua kama wako hapo au ndo wamenishikia client. Unajua mimi niliset up tu kitu, but kuna wale the workers and everyone wenye wako pale are the one that are making the business run, are the one that are making my partners ama like everyone that can recommend me when it comes to anything, because unajua kuna watu the service is they are providing iko sawa, kama the rooms and everything, the guest house, unapata? Lakini sasa Mariam akishaingia pale abadilisha wale wote wote, sasa ni kama sina kitu, wale watu pia wataenda. Daktari, hata ukinisaidia nipate, si nitakuwa naanza tena from scratch, daktari, kusema kweli. Ama aende achukue loan kwa kampuni, aende achukue loan kwa kampuni, aniachie hiyo loan.
Surely nasecure aje hiyo loan, daktari?
Kwa sasa hivi hizo kampuni ambazo ama zile plot ambazo mlikuwa mmeanza na Mariam, especially kama hii nyumba ya guest house hii mmeweka, umesema paa. Hiyo nyumba iko na dhamani sana ya Mariam yeye kuchukulia loan, lakini kuna kitu ambacho nimefanya moja.
Alikuwa anataka kuchukua loan na hiyo nini ya guest house and the bar.
Lakini kuna kitu moja ambacho nimefanya, sijui kama unanielewa. Kuna kitu ambacho nimefanya kwa hiyo nyumba.
Hebu nifafanulie daktari, nisaidie kuelewa.
Hata sasa hivi amejaribu kwenda ku apply, lakini hiyo loan ambayo amejaribu ku apply ipiti through. Juu nimefunga, hawezi kwenda kuchukua loan na hiyo documents hizo za nyumba ama hiyo paa hiyo, si unajua guest room imesikana na hiyo paa, hizo documents kwa moja, na alikuwa anataka kuchukua loan ya pesa mingi sana, lakini wakati niliangalia na nikajua na sasa hivi anataka kwenda kuchukua loan, nilienda nikafunga. So vile tunaongea na wewe sasa hivi hakuna zile hapo nini projects ambazo mlianza nazo samba, zile nyumba umeniambia mbili ambazo muliweza kujenga kufanya nini, hizo vitu zote hakuna yeyote ambaye ataweza kuchukua loan nayo. Kwa sasa hivi nimefunga mpaka nirudishe kwa mikononi mwako.
Daktari, nitashukuru sana.
Wakati imerudi kwa mikononi mwako, wewe mwenyewe mimi nitakufungulia, wewe mwenyewe ukitaka kwenda kuchukua loan, wewe mwenyewe ukitaka kwenda kufanyia kitu yoyote yenye unataka, it's beyond you.
Mimi kwanza hata okay, me the first thing first. You see the woman that you've just seen hapa, my mother-in-law.
Yeah.
Nataka ni repay back in a way that they feel this son, he really appreciated for the opportunity wenye walinipea mpaka kwenda kufanya kazi huko ng'ambo. Unapata hiyo shamba, I can buy them another land. Like first thing first, ile love and everything and the affection, wacha irudi. Yeah. Ndashukuru sana daktari ukinisaidia nipate hiyo mali irudi.
Mi nitakung'ang'ania.
Nataka tu achane hiyo mali na kuja kasirika aseme hataki kitu yoyote. Asa anipe tu hizo documents vile alinifanya akanifanya nikasign hizo document. Akuje tu na documents like I own the properties again, like zikuwe zangu daktari.
Wewe usijali kwa hiyo. Mi nitakung'ang'ania vile nimeng'ang'ana, sasa hivi umerudi kwa hali yako ya kawaida. Na kwa hizi mali zako ambazo mlikuwa mmeanza kufanya na Mariam, mimi nitakung'ang'ania hizo mali zitarudi kwa mikononi mwako.